Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi Hudihudi, mbawa zangu zimetua katika mkoa huu wa Tanga. Mkoa wa Tanga ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania na upo kaskazini mashariki mwa nchi, ukipakana na Kenya upande wa kaskazini na bahari upande wa mashariki na mikoa ya Morogoro, Manyara, Kilimanjaro wenye postikodi ya namba 21,000 mpaka upande wa kusini unafuata mto Mlingaji kutenganisha na mkoa wa Pwani. Tanga ni kati ya mikoa midogo ya Tanzania ikiwa na msongamano mkubwa wa wakazi ndani ya eneo lake. Msongamano ni mkubwa hasa wilaya ya Lushoto kwenye ardhi yenye rutuba nzuri. Mkoa una eneo la kilomita za mraba 27,348 ambalo linaunganisha sehemu za pwani pamoja na milima ya ndani kama Usambara. Eneo linalofaa kwa kilimo ni kilomita za mraba 17,000. Kuna wilaya 10 katika mkoa huu wa Tanga ambazo ni Handeni vijijini, Handeni mjini, Kilindi, Korogwe vijijini, Korogwe mjini, Lushoto, Mkinga, Muheza, Pangani na Tanga mjini. Na mimi nipo katika wilaya ya Tanga mjini. Kwa ujumla hali ya hewa ni joto lenye unyevu. Handeni kuna joto kavu zaidi na milima ya Usambara hakuna joto sana. Miezi ya Disemba, Machi, hali ya joto huku Tanga inafikia sentigredi 30 hadi 32 mchana na sentigredi 26 hadi sentigredi 29 usiku. Wakati wa Mei hadi Oktoba hali ya joto inapoa ni sentigredi 23 hadi sentigredi 28 kwa mchana na usiku ni sentigredi 20 kwa sentigredi 24, joto lenye unyevu. Unyevu uko juu kati ya asilimia 100 na asilimia 65. Maeneo mengine ya mkoa hupokea angalau milimita 750 za mvua kwa mwaka au zaidi. Pwani ni zaidi milimita 1100 hadi milimita 1400, ikipungua sehemu za ndani isipokuwa milima ya Usambara ambako mvua inaweza kuzidi milimita 2000 kwa mwaka. Makabila makubwa katika mkoa huu wa Tanga ni Wasambaa, Wazigua, Wabondei na Wadigo, na makabila mengine ni Wapare, Wataita, Wambugu, Wasegeju na Wanago. Pia kuna Waarabu wengi wengi wenye asili ya Kioman. Wasambaa ndio kabila kubwa lililoko katika mlima ya Usambara, Muheza, Korogwe na Lushoto. Kwa jumla ndio asilimia 40 ya wakazi wote wa mkoa wa Tanga. Kitu kingine kilichonifurahisha ni baada ya kuona baadhi ya vijana wakijishughulisha kwa kufanya usafirishaji kwa kutumia baskeli, na baskeli hizi ni sio kama zile tulizozizoea, zile baskeli kubwa ambazo zina uwezo wa kubeba abiria pamoja na mizigo labda. Kwa huku Tanga ni tofauti kidogo. Vijana wamejiajiri kwa kuendesha baskeli ambazo ni zile ndogo. Kwa upande wa kanda ya Ziwa ni zile baskeli ambazo tumezoea kuona labda zikikodishwa kwa watoto wakiendesha, au mtu mzima pia akichukua basi anachukua kwa safari tu na sio kwa ajili ya kubebana labda na mtu au kuweka mzigo wowote. Lakini huku ndizo baskeli imara ambazo zinabeba abiria na zina uwezo wa kubeba mizigo, kama anavyoeleza mmoja kati ya madereva wa hizi baskeli ambazo zinafanya usafirishaji katika mji huu wa Tanga mjini, kumtoa mtu sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, ijapokuwa kuna usafiri mwingine wa bajaji, pikipiki pamoja na haisi. Lakini kumbuka baskeli hizi zina uwezo wa kufika sehemu ambazo hazifikiki kwa urahisi kutumia gari au pikipiki. Sasa mmoja kati ya madereva wa baskeli hizi anatufafanulia zaidi na ni kwa nini na wanajipatia kipato kwa kiasi gani.
Jina langu maarufu naitwa Maliki Abedi, hapa 15. Nafanya kazi ya bodaboda ya baskeli. Kwa siku naweza nikaingiza 7,000 hususani 10,000 kutokana na mahitaji yangu. Napeleka abiria sehemu mbalimbali, sehemu za mlima, najiongeza kwa gea, naongeza gea, napunguza gea, natembea na abiria hususani mpaka nyumbani kwake. Baskeli hii tunatumia hususani kutokana na uwezo wetu tuliokuwa nao, hususani kama kiti kama hiki hapa, unapofunga popote pale unapopita unaitwa bodaboda baskeli, kutokana na uwezo wetu wa 500, buku 700.
Bado ni kijana na uliwaza nini mpaka kuweza kufanya shughuli hii pia na unajiingizia kipato kama kawaida?
Hususani bodaboda hii nilianza kuona wakubwa wangu, kuona kazi hii ikawa ikanifaa, nikaamua kujiongeza na kazi kwa sababu sina ajira yoyote, nikaamua kujiongeza na kazi ya bodaboda baskeli. Na
Sawa, unawaambia nini vijana ambao labda wapo mtaani tu wanazunguka pasipokuwa na kazi yoyote?
mimi vijana wenzangu pamoja na wazee pamoja na blaza zangu, hususani na washauri angalau waendelee kujituma na hususani na baskeli ya bodaboda, hususani kama uwezo wake ni wa pikipiki au bajaji, au kama uwezo wake wa kuendesha gari hususani haisi au magari makubwa. Ila na washauri wenzangu waendelee kujituma na kazi ya baskeli, kufanya kazi ili angalau aweze kumhitaji mahitaji yake yanayofaa.
Unashauri nini serikali kuhusiana na vijana hasa katika kazi hii?
Hususani serikali naishauri waweze kutufanyia mahitaji ili na sisi tuweze kufika mbele ya kujipatia mahitaji yetu ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Hususani sasa hivi sisi ni watu na ambao tuna wanawake, tuna watoto, lakini hususani kazi yetu ni ya bodaboda kwa sababu hatuna kazi nyingine inayotuingiza zaidi ya baskeli. Hususani kwa mwezi tunalipa 10,000 chumba kutokana na uwezo wetu mpaka 15,000 kutokana na uwezo wetu tuliokuwa nao, na tunamshukuru Mungu inatusaidia.
Lakini pia mmoja kati ya watu ambao wanatumia usafiri huu, yeye ametoa ushauri kwa kuwashauri vijana hawa wanaojishughulisha na usafirishaji kwa kutumia baskeli hizi.
Mimi naitwa Bwana Sadi Ramadhani Hamisi, ni mkazi wa jiji la Tanga. Nimejaribu kuzunguka hapa mjini kuangalia maeneo mbalimbali, vijana wa bodaboda wanafanya kazi vipi. Huwa nishagundua kwamba zaidi hasa ni kukabiliana na hali ya maisha vijana waliokuwa wanapambana nayo, lakini kila kazi huwa ina faida na changamoto zake. Changamoto zipo, vijana wanakabiliana nazo kwa sababu wateja unaowachukua ni wa aina mbalimbali. Kila mteja ana maoni yake au huwa anahitaji kitu gani aweze kufika mahali anapohitaji, na wewe aweze kupatia kile ambacho umepatana naye kwa njia ya halali au kwa mazungumzo ambayo ni ya amani. Lakini sasa changamoto iko wapi kwa madereva ambao ni wa baiskeli? Huwa wengi wanaendesha baiskeli, tunaweza kuzungumzia swala zima kwamba jinsi ya kufahamu sheria za usalama barabarani. Hii elimu bado wao hawana, kusema kweli hawajaipata, lakini wapo barabarani kila siku, ndio kazi zao wanazifanya. Hili nalo litizamwe, hili nalo, hii elimu ifikiwe waweze kuipata, ili angalau tuweze kuepusha ajali barabarani. Hawa ni wasafirishaji kama wasafirishaji wengine, pamoja na kwamba kazi yao ni ugumu kiasi fulani, kwa sababu si chombo rasmi cha kubebea abiria, ni chombo kama kujisaidia tu wao, angalau kuweza kusogeza siku, alafu mwisho wa siku angalie jinsi gani ya kufanya. Hili litizamwe sana, ni muhimu sana. Lakini pamoja na hivyo, wanafanya kazi za bodaboda, mwisho wa siku unakuta vijana wapo tu, halafu hawana utaratibu gani ambao labda penginepo wanaweza kujinufaisha wao kama wao. Wajaribishiwe kuundiwa vikundi, kwa sababu wapo washauri, wapo elimu, watu wenye elimu za kuweza kuwashauri vijana kama hawa waweze kupatiwa fursa mbalimbali ambazo zipo serikalini. Kuna vikundi vya vijana, wale ambao wana zile elimu wazilete kwa vijana kama hawa, wajaribu kuwaunganisha kwa pamoja, waunde vikundi angalau waweze kupatiwa fursa za mikopo ambayo inaweza wakafikiria kwamba wafanye jambo gani la mmoja wao wa vijana liweze kuwaingizia kipato tofauti hata na kazi hii ya usafirishaji wa basikeli, kwa sababu hii hatuwezi kusema kwamba ni kazi ambayo itakuwa ni endelevu, kwa sababu kazi hii mara nyingi huwa inahitaji uwe na afya ya kutosha, halafu inahitaji ufahamu mkubwa sana ukiwa barabarani, inahitaji uwe na busara barabarani, inahitaji uwe na elimu ya kuongea na abiria mwenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji muda mwingi wa kuweza kuwapanga vijana. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, ninaomba hili litizamwe, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba vijana wamekamilika, madereva ambao wako wanafahamu sheria za barabarani. Hili naomba lizingatiwe. Hii ndio hali ambayo ninaiona hapa. Nadhani vijana ni wasikivu, wakifundishwa watasikia, wakieleweshwa watafuata kile ambacho kinatakiwa.
Kwa sababu kila mmoja anahitaji maisha. Maisha ndio kila kitu. Mimi ndio ushauri wangu kwa vijana na waendesha baskeli wote ambao wananisikiliza siku hii ya leo, waendelee kuungana pamoja na kujaribu kufikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kubadilisha hii hali, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba hapa ndio solution la kuweza kutengeneza maisha yetu. Kazi ya baskeli ni ngumu. Kazi ya baskeli inahitaji ufahamu wa kutosha, ina utata mkubwa barabarani. Mimi ushauri wangu ni huo, hakuna lingine zaidi ya hilo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.